Bwana, shukran sana kwa wewe ambaye unaendelea kuifuatilia Simba Fans TV popote pale ulipo, ukiwa Tanzania ama nje ya mipaka Tanzania, nasi tuna imani uko poa sana na unaendelea vyema na majukumu yako ya kila siku kuhakikisha kwamba mkono unakwenda kinywani. Official Gojani Finest Abdallah Abdallah, niko hapa kukujuza na kukuhabarisha yale yote ambayo yanajiri kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ambao sasa hivi wako kwenye maandalizi kede kede kuelekea mchezo wao wa kwanza wa kuitafuta ama wa kutafuta makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo wiki hii siku ya Jumapili ya tarehe 15 wanatarajiwa kupambana ama kuwa wageni wa Al Ahli Tripoli ya kutokea pale nchini Libya, na mchezo huo unatarajiwa kufanyika nchini hapo Libya kwa majira ya saa 12 kwa saa za Afrika Mashariki. Hivyo wanasimba watapata nafasi ya kuishuhudia timu yao, lakini kuelekea mchezo huo Simba hawaendi kinyonge nchini Libya, kwani wamejiandaa na wamejidhatiti vilivyo kabisa kuhakikisha kwamba wanapangua ile mitego ama fitna ambazo tumezoea kuziona ama kuzisikia kutoka timu za Waarabu. Na kwa kuhakikisha hilo, wekundu wa Msimbazi Simba takriban wiki iliyopita ama juma moja lililopita kabisa walishamtuma ama walimtanguliza mratibu wa timu Bwana Abbas Ali kuhakikisha kwamba anakwenda kuweka mambo sawa kwa ajili ya mchezo huo. Na mambo hayo kama ambavyo tunafahamu mara nyingi Waarabu wamekuwa na fitna za hapa na pale kuhakikisha kwamba wanatoa mchezoni wapinzani wao, lakini Simba Sports Club kuhakikisha kwamba wanapambana na hilo basi, Bwana Abbas mratibu wa mambo huyu kunako wekundu wa Msimbazi alishatua mapema sana hapo nchini Libya kuhakikisha kwamba anaandaa taratibu na mazingira mazuri ambayo yatawezesha Simba Sports Club kuwa katika hali ya utulivu na salama wakati wakitarajia kutua nchini humo siku ya Jumatano usiku, lakini kuhakikisha kwamba wanapotua basi zile figisu figisu za hapa na pale basi zinakuwa zinaepukika, hivyo kujiandaa katika mazingira ambayo yatawawezesha kuwa katika hali mzuri ya kimchezo, hivyo kupata matokeo ambayo yatakuwa rafiki kwa wenzao. Lakini nikukumbushe tu mtazamaji wa Simba Fans TV, Al Ahli Tripoli imefika hatua hiyo mara baada ya kuwatoa ndugu wa damu wa wekundu wa Msimbazi Simba uhamiaji kutokea pale kwa mama Kizimkazi ama visiwani Zanzibar, ambao waliamua kucheza michezo yao yote miwili katika nchi hiyo ya Libya, ambapo mchezo wa kwanza uhamiaji walikubali kichapo cha bao 2-0, lakini huo mchezo ambao ulipigwa tarehe 15 Agosti, lakini katika mchezo wa pili ambao ulipigwa tarehe 23 Agosti mwaka huu uhamiaji walikubali kichapo cha bao 3-1, hivyo kufanya wa Libya hao kufuzu kwa idadi ya mabao 5-1 mbele ya Wazanzibari hao. Hivyo ni mchezo ambao hautokuwa mwepesi kwa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia ni mchezo ambao hautokuwa mwepesi kwa Walibya hao kutokana na namna ambavyo wekundu wa Msimbazi Simba wamejidhatiti msimu huu kwa kufanya maboresho makubwa kabisa kwenye kikosi chao, huku vijana wachanga kabisa ambao damu bado inachemka na wakiwa na kiu ya mafanikio wakitua kunako kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi. Sasa hivi wekundu wa Msimbazi Simba wanatamba na Debora Fernandes Mavambo ambaye kwa kiasi kikubwa sana amebeba matumaini ya wanasimba kuelekea michuano ya kimataifa msimu huu kutokana na kiwango ambacho amekuwa akikionyesha tangu alipotua katika kikosi hicho kuelekea msimu huu 2024-25, ambapo tangu akiwa nchini Misri kwenye kambi kwa ajili ya maandalizi ya msimu huu ambao tayari umeshaanza, basi alikuwa ni mtu ambaye amezungumzwa kwa kiasi kikubwa sana kutokana na namna ambavyo amekuwa na uwezo mkubwa wa kulikamata dimba la kati, lakini pia kuhakikisha kwamba timu inacheza katika uwiano mzuri. Lakini pia bila kusahau Jean Charles Ahoua, MVP huyu kutokea pale nchini Ivory Coast ambaye msimu huu anahudumu katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba na tayari ameshatwaa tuzo ile ya mchezaji bora mwezi Agosti kunako ligi kuu Tanzania bara. Tayari naye ameendelea kuwa midomoni mwa wadau wa soka nchini kutokana na namna ambavyo kiwango chake kimeendelea kukua kadri ya siku zinavyokwenda, na sasa hivi tayari akiwa Amechangia upatikanaji wa mabao 4 kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, akifunga bao moja lakini akisaidia kupatikana kwa mabao matatu. Huyo ni Jean Charles Ahoua ambaye kwa namna moja ama nyingine wana Simba sasa hivi wanatembea vifua mbele wakiamini kwamba kile ambacho alikuwa akifanya pale nchini Ivory Coast basi kinaweza kuhamishika hapa nchini Tanzania, hivyo kuwa na matumaini makubwa sana ya kufanya vizuri kunako michuano ya ndani, lakini pia michuano ya kimataifa ambayo hasa lengo ni kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ikiwezekana kutwaa ule ubingwa. Na miongoni mwa watu ambao ama wachezaji ambao pia kwa nafasi nyingine wanaofanya mchezo huu kwa mgumu ni uzoefu wa Augustine OKEJEPHER, Mnigeria huyu ambaye pia kwa upande wake alikuwa ni MVP wa ligi kuu ya Nigeria pale akihudumu katika kikosi cha Rivers United, na msimu uliopita alisaidia klabu yake kuvuka hatua makundi na kuishia kunako hatua ya nusu fainali, ambapo kwa uzoefu aliokuwa nao kwenye michuano hiyo ya kimataifa ya kombe la shirikisho, kwa namna moja ama nyingine anakwenda kuwasaidia wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kwa upande wa Al Ahli Tripoli wamejidhatiti vilivyo na wao kwa kufanya sajili mbalimbali ikiwemo mshambuliaji raia wa Angola Mabululu ambaye alitajwa na vyombo vingi vya habari kweli kweli hapa nchini kwamba alikuwa akitakiwa na vilabu ama wababe wa Kariakoo Simba na Yanga, lakini pia hata Azam nao walihusishwa kumsajili, lakini hatimaye aliangusha wino katika kikosi cha Waarabu hao. Hivyo ni mchezo ambao unatarajiwa kuvuta hisia kubwa kweli kwa wadau wa michezo nchini kuona kwamba Simba Sports Club watafanya nini. Lakini kwa upande wa Mabululu, je, Simba kumwacha mshambuliaji huyu walifanya makosa na kwenda kwa kina Leonel Ateba na Steve Desse Mukwala hakufanya makosa? Ni jambo ambalo tunaendelea kulisubiri kwa ukubwa. Huo ni kuhusiana na mchezo wa kwanza, lakini mara baada ya mchezo huo wekundu wa Msimbazi Simba watarejea nchini kuhakikisha kwamba anajiandaa na mchezo wa mkondo wa pili ambao utapigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa siku ya tarehe 22, mchezo ambao nao Simba watahitaji ushindi kwa namna yoyote vile ili kuhakikisha kwamba wanafufua zile ndoto zao za kufika fainali ya kombe la shirikisho, huku endapo wataibuka na ushindi na kupata matokeo mazuri kwenye mchezo wa ugenini na kuibuka na ushindi hapa kwenye mchezo wa marudiano, basi watajihakikishia kufika hatua ya makundi ya michuano ya kombe hilo la shirikisho barani Afrika. Hivyo ni jambo sasa la kusubiri na dua za Tanzania na juhudi za wachezaji kuona kwamba kikosi chao kinakwenda kufanya nini msimu huu. Nikuambie tu mtazamaji wa Simba Fans TV, tunapewa nguvu kubwa na kuwezeshwa nao Kabi Bricks Group of Company Limited. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya ujenzi. Pendezesha nyumba yao, na wao wanapatikana pale Dodoma, makao makuu ya nchi. Basi wanakwambia nyumba ni sisi, tupe dhamana ya nyumba yako ili kuhakikisha kwamba unaishi sehemu ambayo unastahili kama mwanadamu. Hao ni Kabi Bricks Group of Company Limited. Official Kojani Finest Abdallah Abdallah, nilikuwa hapa kukupa kile ambacho unastahili kukipata kutoka hapa ndani ya Simba Fans TV. Tukutane muda na wakati mwingineo. Bye bye.